Mimi ni Mike, ni cousin yake Lamo na ni rafiki yangu wa muda mrefu kwa sababu ni first cousin, yule mtu mwenyewe tuko pamoja kabisa, tuko close sana. Lakini kuna issue yenye imenisumbua kutoka jana kwa sababu nimekuwa nikitafuta Lamo, napiga simu yake inaenda on, saa zingine inaenda off. Sasa ikabidi pia niende kwake nimtafute nijue ni aje, kwa sababu huyu mtu nimemtafuta simpati, yani kuna venye niko stressed kwa sababu ya issue yake. Sasa wakati nilifika kwa nyumba nikapata ya kwamba hayuko, kwa sababu niko na key moja yake. Ni yule mtu mwenye tuko close sana, yani siri zake mingi huwa najua. So hata kwa nyumba nikaenda tu nikaangalia, nikapata hayuko, nyumba imefungwa. Nikajaribu kuuliza maneighbor kama wamempata Lamo ama wamemuona. Sasa wakaniambia kwamba hawajamuona. Pia kwa CCTV nikauliza ule jamaa huwa ana operate, nikamuuliza si uniangalilie kama naweza ona kaa Lamo aliingia ama ilikuwaje. Sasa ule jamaa akaniambia situation ya masaa hawezi kuanza kuniangalilia. Ndio sasa mimi nikaona hii issue imekuwa ni ingine mzito sana kwangu. So nika decide vile nitafanya, wacha nichukue hatua at least niweze kuongelesha watu nijue ni aje, kwa sababu hii kitu ikiendelea hivi mimi nitakuwa niko pale ndani na watu watakuwa suspicious sana kwangu, kwa sababu ni yule mtu tuko pamoja. Sasa wakati niliona ya kwamba venye imeenda, nikaona wacha ni record hii video at least niweze kucommunicate na mafans wa Lamo, ndio pia wanisaidie tuweze kumtafuta. Sasa ndio nilienda kwa phone yangu nikapata niko na email yake. Sasa nika decide nikichukua hii video nitafanya nini, nitaweza kuiweka pale ndio watu wote waweze kuiona kwa YouTube. Sasa nika decide ya kwamba wacha niiweke pale kwa YouTube ndio kila mtu ajionee. Then nikipiga hata phone home, kwa sababu niko na namba za watu kule nyumbani, pia wananiambia kwamba Lamo ni mtu mzima atajitokeza tu. Ai, nikashindwa sasa itakuwaje, kwa sababu hata kama ni mtu mzima kuna vile yenye pia mimi nilifeel hii kitu si poa. Sasa ndio nika decide wacha nisinyamaze tena, kwa sababu siku hizi kuna mambo mengi na mafans wakiona ya kwamba hawampati Lamo, mie nitakuwa kwa shida. Kwa sababu gani? Wanajua kwamba mimi ndio niko karibu na yeye, mimi ndiye cousin yake, yani tuko close ile kabisa. That's why nika decide sitanyamaza, wacha nichukue hii hatua yenye saa hizi nimeweka kwa video. Kwa hivyo mafans tu, ile kitu naweza waomba, wacha tu tujaribu kutafuta Lamo, kwa sababu kitu inaniumiza, niko much suspicious, yani moyo wangu uko tu chini, niko stressed. Hata saizi naongea na nyinyi niko stressed tu, niko vile tu, hata sijui naanza anzia wapi. Nilienda nikaripoti, nikapewa OB ya kwamba in case Lamo apatikane, kwa sababu ni kutoka jana usiku manze, sijalala. Hata saizi tunaongea hapa hivi tu niko stressed ile mbaya, kwa sababu huyu mtu sijui nitamtoa wapi, sijui nitafanya nini. Kwa hivyo ile kitu naweza sema tu, mnisaidie tutafute Lamo, na mimi ukifanya hivyo tu moyo wangu utashukuru, nitasikia poa kwa sababu yenu. Hiyo ndio tu naweza waambia mafans wa Lamo, nisaidieni tu tafadhali, tukimpata tutakuwa pamoja. Thanks so much.